Nyota wa timu ya Uganda, Uganda The Cranes maarufu kama bana Okwi, basa Emmanuel Arnold Okwi ametangaza rasmi kuachana na klabu ya au na kuachana na timu yake ya taifa ambayo imekuwa ameitumikia kwa miaka kadhaa kwa kuweza kucheza michezo 95 kufunga magoli 28. Leo Okwi ametangaza kuachana na timu hiyo ya Uganda huku akisema kwamba inatosha na ilikuwa ni ndoto yake kuichezea timu ya taifa. Lakini jambo ambalo limezua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kusema kwamba Okwi bana ana miaka 32, yani amestaafu soka akiwa na miaka 32. Sasa wanazengo kama kawaida, kama kawa, wamekuja kwenye comment hapa bana, wamekuja ku comment kile kitu ambacho bana walikuwa wana wish kuweza baada ya kuweza kutokea taarifa hiyo. Bila kusomea comment chache kuhusiana na issue ya Emmanuel Okwi. Sasa hapa kwenye comment zipo nyingi sana, tutapita moja badala ya nyingine. Huyu anasema tutavaa jezi timu inayocheza siku hiyo, kama Yanga tutavaa za Simba. Huyu anasema 32 au 42. Huyu anasema hapo kwenye miaka tunaomba mtupumzishe kidogo. Huyu anasema mi tokea nina miaka 10 nasikia Okwi, alafu sasa ananiambia na miaka 32. Anambia 32 kutoa 16 sasa na 16 miaka kwanza kucheza mpira timu ya taifa. Mwambia mbona anaonekana na miaka 50 kweli, huyu anazidiwa na Diamond au Baba Levo. Hiyo nakwambia hata sura inaonesha kastaafu. Babu Onyango yeye anaitafuta 50. Asema no, mbona kama hata hiyo miaka haisadifu na anachokizungumza. Aso bana, ni mjadala mzito sana kuhusiana na miaka ya Okwi kuweza kumaliza katika kustaafu soka. Utakumbuka Okwi ana kichapa katika timu moja inapatikana pale Rwanda au sobana, ndio ambako Emmanuel Okwi ana kichapa pale katika timu hiyo. Sasa mjadala umekuwa mkubwa sana baada ya Okwi kuweza kutangaza kwamba anaachana na soka akiwa na miaka 32. Miaka 32 imekuwa jao kinoma. Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya comment.